Mjinga tena mama mdogo. Mama, mama nitakufa mimi jamani.
Kwa Kibena.
Majirani, mama mwanangu nisaidie. Mwanangu. Mama mwanangu.
Majirani jamani, msaada!
Mwanangu naumia jamani.
Ui ui.
Nakufa. Mwanangu nisaidie.
Kibena mwache.
Mama, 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 shikamoo. Mama. Vipi mamangu, mbona kama hauko sawa?
Kwa kweli mimi sipo sawa. Yaani sipo sawa kabisa. Yule mwanangu Shabani yule. Yule mlompakiza siku ile kwenye mkokoteni aliolewa sana. Amenibia 200,000. Na ile 200,000 ilikuwa sio yangu, ilikuwa hela ya mchezo. Kwa hiyo hapa nilipo sina shilingi 10 na mwenyewe anataka hela yake. Kwa hiyo nimeona bora niende nyumbani nikachukue ile TV yangu nikauze au nikaweke bondi nichukue 200,000 ya watu nimpe mwenyewe. Kwa hiyo ndio yote unaniona.
Mimi kwanza nikupe pole, lakini sioni sababu ya yote ya wewe kuchukua TV na kwenda kupeleka huko ukaiuze. Mimi nitakusaidia, lakini nitakupa 250,000. Ila nachokiomba kwako ama utaratibu wa hiyo pesa, nitakuwa na kuja pale na kula chakula mpaka hiyo pesa iishe.
Asante sana baba, mimi nashukuru. Yaani nashukuru sana kwa kunipa hiyo hela.
Sijali.
Haya.
Sasa hapa twende maana yenyewe ipo kwenye simu, tukatoe hapo afu nikupatie.
Kwa hiyo tukitoka huko ndio tunaenda mgawani.
Ndio nilikuwa naelekea nikapate chakula mchana huu.
Haya, twende.
Haya mama wangu. Shabani.
Kuna faili nilikuwa nalitafuta hapa. Hujaliona?
Nikuulize hapo unatafuta nini ofisini kwa bosi? Mr. Derrick, hata kama una ukaribu na huyo bosi wako, hii sio sawa.
Yes.
Alafu namfahamu vizuri Bhailam, dakika 2 mbele. Yaani bipolar wake kumshika ni sekunde 2 tu. Sasa kama huu utaratibu utaendelea, binafsi sitoweza kumficha, nitamwambia ukweli.
Mimi nafikiri ingekuwa vizuri zaidi ukimwambia kwa kama mimi naingia ofisini kwake kisiri siri. Na tuone kati ya mimi na wewe nani atamwacha mwenzie hapo ofisini. Labda nikwambie kitu kimoja. Tumeingia katika vita kubwa sana baina ya mimi na wewe. Wewe unajifanya Mwirani, basi mimi ni Marekani. Iko siku tutakutana katika njia iliyokuwa sahihi. Nakutakia siku njema.
Karibu.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Mama, vipi? Umefanikisha jambo lako?
Yaani Naomi, mwacheni Mungu aitwe Mungu. Mimi nimetoka hapa si nimevurugwa vile. Naenda njiani. Sielewi ananisalimia wala ndio nakutana na huyu mteja wetu njiani. Ananiamkia mama shikamoo. Mimi hata sijasikia. Mpaka anakuja ananistua kokoteni nyuma ngwangu. Mama na shikamoo vipi? Mimi marahaba. Mbona upo hivyo na nini? Ambia nina matatizo. Yule mwanangu mlompakiza siku ile kwenye mkokoteni kaniibia hela zote na hela zenyewe sio zangu za mchezo.
Kwa hiyo hapa nilipo nimevurugwa, naenda kuchukua TV yangu niuze. Akaniambia mama usiuze TV. Nita nisiuze TV rohoni mwangu. Na kutaka toa burungutu 250,000. Kanambia chukua hii. Kalipe hiyo hela ya mchezo. Kaambia lini nitakulipa hiyo hela mimi? Deni kidogo kidogo. Akasema mimi nitakuwa nakula chakula mpaka namaliza hiyo hela. Kwa hiyo deni letu ndio hivyo, kazi yake kula tu kila siku, hata akija na watu 10, 20 mpaka hela yake inaishi.
Ah. Asante sana kakaangu. Tunashukuru sana. Lakini samahani kaka, kama nitakukosea utanisamehe. Unajua huwa tunakuona tu unakuja unakula chakula, unaondoka, unatusaidia tukiwa na shida, lakini kiukweli hatujui kabisa unakaa wapi, unatoka wapi, unaitwa nani. Samahani, hivi jina lako ni nani?
Mimi jina langu naitwa Nasri.
Oh, Nasir. Okay.
Nasri.
Nasri Mikokoteni.
Wewe jina, mimi mwenyewe nilikuwa sijakuuliza jina lako kwa kweli. Siku zote unakuja unakula tu. Jina lako zuri. Nasri.
Basi sawa, karibu. Ngoja nikuandalie chakula.
Niweke nani wali naomba.
Na ukitaka pamba kali upendeze, njoo chukue hapa dukani ili uzidi kumpagawisha yule mwanamke. Hakikisha hachomoi. Yaani fanya kazi yako vizuri, na utakaponifurahisha utapokea nyingi zaidi ya hizo.
Hilo ni uhakika. Inabidi nipendeze ili nimteke barabara. Na kazi yako nitaifanya kwa ufasaha. Na nitamleta hapa kwa ushahidi ili nikuoneshe kwamba na weledi na hivi vitu. Na hakikisha nitakapomaliza kazi yako unimalizie kiasi changu cha pesa kilichobakia. Sitaki uswahili kabisa.
No worry about money. Nadhani tumemalizana, unaweza ukaenda.
Sawa, nashukuru.
Unaona hii ni sehemu sahihi ya mimi na wewe kukutana. Tangulia kule lodge nitakukuta.
Naona siku hizi unaanza kuelewa mabisho, si ndio?
Derek, tangulia lodge nitakukuta.
Yaani anakuja mimi anakuja kunipiga mie.
Oya, fanya kama unaona. Yaani nilikuwa na mnaye yule. Hey, nahisi yani ana bahati sana kaja kwa dada yako. Angekuja kwa mama yangu na unavyomjua mama yangu mdomo wake.
Kwanza yule kanikera, unajua kanikera? Yaani kanikera haswa. Kwanza kwa nini anakuja nyumbani kwetu kumfuata dada yangu, anafanya kumfokea fokea ovyo? Anafokea anamjua yule. Kwanza anamjua mdogo wake nani yani? Anamjua mdogo wake nani? Sikia nikwambie shoga yangu. Yaani hapa paka watasema. Yaani huyo mume wake, yaani tuseme mume wake, yaani tutatembea hata baba yake mzazi, tunatembea naye. Yaani mume nani? Eti mume wa mtu sumu. Mimi maziwa na hapo bado tunamfumua kila day. Ajichanganye mume wake siacheni naye, Shoga yangu unatembea, yaani wanaume za watu unatembea nao vizuri tu. Kwanza walivyo wao wanaume watu watamu wewe. Sikwambie mtu.
Dada, yani yule tunaye, yani kama ugomvi kauanzisha haiishi mpaka iishe. Yani yule ataisoma namba kimya kimya. Bwana tunaye na tunatambana. Shoga yangu sitaki umwache yule bwana. Ng'ang'ania hapo hapo, shikilia napoenda na wewe nenda. Make sure usimuache.
Wazo lako yaani lipo pale pale kichwani mwangu. Mimi nina shida, yaani nataka niachane na yule bwana. Kwanza na vipembe mbili alivyonipa niachane naye ili waje pale niko nataka tu nimzalishe kwa mkewe, ila mimi hapa siachane naye.
Sasa hapo ndo nimekuona una akili shoga yangu.
Siachane naye. Tuondoke.
Oh, love me boss. Piano pekee usiache roho yangu. Alikuwa na majumba, magari, majina, lakini mavazi ni ya kawaida. Viatu vilichoka, kofia ya kijana. Akaficha tajiri ndani ya sauti ya utani. Alisema, sitaki mapenzi ya pesa, nataka naye nichagua kwa pesa ya moyoni. Akavaa sura ya kawaida mtaani, akatafuta roho safi.
Pale kazini kuna kibiriti 15 mmoja ameanza kugundua mipango ya nyayo tunazotaka kukanyaga. Hivyo basi nimejaribu kumtishia, lakini napaswa niwe naye makini sana sana sana.
Nani?
Monica.
Nani?
Monica.
Monica. Huyo tunampa siku mbili tu. Siku ya tatu tunaufumba huo mdomo wake.
Na yule bishoni nani yako?
Inaelekea amekuuma sana. Anyway, yule bisho nimempa kazi ya kumtongoza huyo na unyoko wa kakaangu.
Agi, kuna vitu vingine unapaswa nishirikishe kwanza mimi. Mimi ndo nitakupa mwelekeo, hichi ufanye, hichi usifanye. Si umeelewa?
Kwamba huyo mwanamke ni wa dhahabu au ni malaika aliyeshushwa kutoka mbinguni.
Agi. Agi.
Naomi. Njoo.
Abe mama.
Naomi. Yule kijana yule nikimwangalia kwenye uso wake yani kuna kitu kinasema. Mimi mtu mzima nimeshaelewa jinsi nilivyomwangalia, anavyokuangalia hilo jicho lake. Mimi kila nikijaribu kuangalia pembeni nikimpiga jicho nakwambia anakuangalia. Tena kwa jicho la mahaba. Jicho la upendo. Yaani yule kakupenda, ila ule mdomo wake kukutamkia sijui anafikiria nini. Lakini ule upendo unaonesha kabisa. Yule kijana ninavyomwangalia mimi kwa utu uzima wangu mimi ipo vizuri. Kwa hiyo hata siku akikutamkia, na mimi ninavyomwangalia iko siku atakutamkia kwa mdomo wake, kubalie.
Sidhani kama yule kijana anafikiria kama unavyofikiria wewe.
Mimi namuona kama rafiki tu kwangu, na yeye pia nadhani ananichukulia kama rafiki yake tu ama mdogo wake. Lakini pia mama, kiukweli mimi kwa sasa hapana, hayo mambo siwezi. Si unajua tena nimepitia maumivu sana, bado nina kidonda, moyo wangu bado hujapona mama yangu. Kwa hiyo hapana, sitoweza.
Naomi, mimi na utu uzima wangu, najua huyu mbaya, huyu mzuri. Kama cho kidonda chako kipone. Wewe fikiri utafanya kazi hapa paka. Hata kama ukiendelea kufanya kazi hapa inabidi uwe na mtu pembeni. Wewe sasa hivi ushakuwa mtu mzima, unataka uheshimike. Wewe using'ang'anie kidonda, kidonda gani kisichopona mwanangu?
Mama bwana, mama mimi napeleka chakula kule kwa mteja.
Haya basi fanya haraka. Eti nina kidonda mbele ya mtoto wa watu yule kazaliwa jamani. Laiti ningekuwa na mtoto wa kike ningempa tu. Utakubali tu nawe bwana.
Party after party. Dada, simu yako watakuibia. Kuna vishandu. Oh, utasema oh, Madobe hukuniambia. Party after party, party after party. Bi mkubwa mwanao hapa once again, Shabani Madobe.
Shabani toka.
Ah, bi mkubwa nini sasa? Mbona kama hivyo?
Wewe mwizi mkubwa toka.
Mwizi nimefanya nini? Wewe
Sio kwa wewe.
huwa
Ishia. Toka.
kwa nini unaniwekea vikwazo?
Toka, toka, toka.
Ah, bi mkubwa ananifukuzaje bwana mimi?
Nimekwambia toka.
Nimekuja kula nikaendelee kufanya vitu.
Alafu wewe
Ah.
nimekwambia toka, toka, ondoka.
Bi mkubwa. Bi mkubwa. Bi mkubwa. Bi mkubwa unajua mpumbavu. Mpumbavu bi mkubwa. Ah, bi mkubwa. Eh, bi mkubwa. Bi mkubwa. Unapata kesi. Bi mkubwa unapata kesi. Bi mkubwa unapata kesi wewe. Eh, bi mkubwa. Bi mkubwa, bi mkubwa.
Mama, basi basi mama, mama, basi mama, basi.
Hapa. Hapa hapa. Hapa. Bi mkubwa. Ngoja kwanza, ngoja. Wewe bi mkubwa unijui wewe, unichukuliaje? Na kama hivi unifanye lolote. Ah, upo huko. Uko wapi? Upo huko. Ah, niue nakwambia. Niue. Ah, mimi mwanao umenizaa mwenyewe, njoo niue.
Basi mama, basi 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 basi.
Uko wapi? Mkubwa kama mimi unijui wewe. Wewe unichukulia mimi baridi baridi.
Basi mama. Basi mama, mama basi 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 mama. Mwache, mwache tu.
Unanyanyasa. Unanyanyasa bi mkubwa, kwa taarifa yako unanyanyasa. Mtu usilisi kipaji cha baba yako. Mi baba yangu sasa hivi angekuwa mwanasheria au labda yupo benki. Sasa hivi ningekuwa benki napiga hadi ya mastripu.
Niache nakwambia nikamuue.
Basi mama.
Niache nikamuue.
Wacha uje kuua mtoto wake.
We Shabani. Shabani hebu ondoka hapo.
Mimi nimekwambia sitoki.
Mama tulia. Mama tulia, hebu tulia. We Shabani hebu ondoka, muone mama yako hali yake au?
Sitoki. Sitoki bi mkubwa. Wewe unaniambia ile hela ya mchezo. Sasa hivi mimi kwenda kukuwahi tu kwenda kuichezea, wewe unanioneage.
We Shabani. Basi mama, basi. Shabani hebu ondoka. Mama usije, mama.
Ngoja, ngoja.
Mama hebu
Ngoja nikusaidia mseke.
mama, mama.
Mseke, mseke. Njoo niulie baba. Njoo niulie huku. Njoo niulie huku, njoo huku niulie, njoo. Njoo niulie huku. Njoo niulie huku. Njoo huku niulie hapa. Ona, omba, omba usikie. Omba hii.
Love me boss. Piano pekee usiache roho yangu. Alikuwa na majumba, magari, majina, lakini mavazi ni ya kawaida. Viatu vilichoka, kofia ya kijana. Akaficha tajiri ndani ya sauti ya utani. Alisema, sitaki mapenzi ya pesa, nataka naye nichagua kwa pesa ya moyoni.
Ila nasi.
Akavaa sura ya kawaida mtaani, akatafuta roho safi gizani. Love me boss, nisimame bila mali, nifute machozi nikiwa sina kitu mkononi.
Hi.
Oh, love me boss.